Leo ni siku muhimu sana katika usafiri wetu wa reli nchini. Ni wiki la kuadhimisha ambapo inatokana na makubaliano ya nchi za SADC yaliyofanyika mwaka 2019 na leo imetimia kwa Tanzania kwamba kila mwaka mwisho wa mwaka mwezi wa 10 yawe yanafanyika maadhimisho haya ya usalama wa reli nchini. Na hapa kama unavyoona tuko na wenzetu wa TRC, lakini pia tuna TAZARA, tuna mdhibiti na msimamizi nchi kavu LATRA na taasisi zingine mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao wamefanya haya yawe, na tumeazimisha kwa kutoa elimu kupitia taasisi zetu hizi zote, hususan wananchi wanaoishi karibu na maeneo ama wanaotumia reli na wanaotumia barabara, lakini wanaoishi kando ya reli. Wenzetu wa TRC wametoa elimu hiyo maeneo mbalimbali, lakini pia wenzetu wa TAZARA wametoa elimu hiyo maeneo mbalimbali kwa maana ya Tanzania, amini Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Mbeya. Na kimsingi kwa kuwa ndio tumeanza mwaka huu na mmeona namna ambavyo yamefanyika vizuri, nitumie fursa hii kuwapongeza sana. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana maandalizi yote, na naamini mwakani yatafanyika vizuri zaidi. Lakini kwa swala la sheria ambazo ndizo zinazotuongoza kama wizara, hususani usalama wa reli. Sheria ya reli kupitia TRC yenyewe ni mita 30 kutoka katikati ya reli, inatakiwa zisifanyike shughuli zozote. Na sheria ya upande wa TAZARA ni mita 50 kutoka katikati ya reli kwa pande zote mbili, kushoto na kulia. Haitakiwi zifanyike shughuli zozote za kibiashara ama za kijamii, ili kulinda reli zetu. Na kwa maana hiyo itarahisisha na kupunguza ajali zote zinazotokana na aidha kufanya shughuli za kijamii ama za kibiashara katika maeneo hayo. Lakini pia kwa wenzetu wa TRC kupitia SGR ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana, zaidi ya trilioni takriban 7 tumeshalipa wakandarasi. Sasa hii yenyewe haitakuwa kama hizi mita gauge, kwa sababu hii tayari kwa namna ambavyo imetengenezwa ina fensi ya kwake inajitegemea. Kwa tunataraji kwamba usalama wa SGR utakuwa mkubwa zaidi kuliko usalama wa mita gauge ama cap gauge ya TAZARA, kwa sababu yenyewe iko wazi. Na nimetoa rahi kwa mamlaka zote mbili, TRC pamoja na TAZARA, kwamba maeneo yale ambayo yanahitaji kuweka fensi waweke fensi kwa ajili ya kuzuia hizo ajali, lakini maeneo yale ambayo yanahitaji kutoa elimu zaidi waendelee kutoa elimu kama ambavyo wanafanya sasa.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kukubali wito kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya, na kama yeye mlivyosikia alivyozungumza, haya ni maadhimisho muhimu sana. Unajua katika reli safety ndio kitu, kila kitu. Yani kila kitu kinaanzia na safety kwenye reli. Na ujue kwamba train moja unapoiona inapita inakuwa na watu zaidi ya 1000 na kwa hiyo sio kama unaweza kuona kwamba sensitivity yake inakuwa ni kubwa sana. Tumekuwa tukijitahidi sana, lakini maelekezo ya wizara yetu, lakini vile kwa regulator ni utaratibu wa kisheria au taratibu za kiuendeshaji, na regulator analiangalia hilo kwamba kuna sehemu katika anapoanza kuangalia performance zetu, mojawapo ni kwamba mmeelimisha wananchi, mmepita kwa kiasi gani. Kwa hiyo huwa tunakuwa na utaratibu wa kila mwaka. Kwanza kuna ile ya kwamba kubwa tunapita nchi nzima, tunashirikiana na ujue kwamba sisi upande wa reli tuna polisi reli tunakuwa nao, lakini vile tunashirikiana na vyombo vyetu vya usalama kila mkoa, lakini na viongozi wa chama na serikali, chama, vyama mbalimbali, lakini vile lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakushirikishwa kwa ukaribu zaidi, wanapata hizo tahadhari za kiusalama katika maeneo ya reli, na tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana, na ndio maana unaona kwamba inapokuja kwa mfano wanasema sabotage, yani ile mtu kwamba anaenda kungoa reli kwa nini, unakuta wananchi wenyewe wanakuwa ni walinzi. Lakini vile hata kutupa taarifa, kuna sehemu zingine sasa unakuta mwananchi anapiga simu, anasema kuna mahala fulani nafikiri tunaona kitu ambacho sisi hatujui mambo ya reli, lakini nafikiri ni vyema mkakiangalia. Au anatutumia picha. Kuna wakati mwingine huwa anatumia picha, mwananchi hata kutoka Mpanda amepiga picha sehemu kwenye reli anakutumia. Kwa hiyo tunaona ni kitu kimoja ambacho kina matokeo chanya sana.
Usafiri huu wa treni ni usafiri ambao ni salama zaidi, alafu unachukua tena mzigo mkubwa, unachukua abiria wengi. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane kuhakikisha vile viwango ambavyo vinafanyika katika taasisi zingine duniani na hapa kwetu sio tofauti. Sio kwamba ni kitu kipya sana. Kwa hiyo ni swala la viwango. Sasa swala la sheria kwamba irekebishwe kwa sababu labda SGR inakuja, sio sheria zaidi. Swala ni viwango vya kusimamia eneo hili, kwa sababu hii sasa inakwenda kwa spidi kubwa sana, kilomita 160 kwa saa, na ndiyo maana njia hii ya SGR inatakiwa iwekewe fence mpaka inakofika, maanake ule mwendo ni 160 kwa saa. Chochote kitakachopita pale, ajali itakayotokea itakuwa ni mbaya sana na uharibifu unaweza kuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo lazima masuala ya usalama, kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa TRC, usalama ni jambo muhimu sana. Marekebisho ya sheria yakihitajika yanafanyika, na nafikiri sasa hivi kuna swala la kuboresha sheria ile ya TAZARA ya mwaka 95 kupitia wizara yetu. Maboresho huwa ni mambo ya kawaida yakitokea. Yaani kwa ujumla tumejiandaa na tunashukuru kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kuwa na hii wiki ya usalama, na ndio maana theme kubwa ni usalama, usalama wa reli.
My only appeal as TAZARA is that there are two things. One is to avoid the people that are encroaching onto the rail line. Like the minister has mentioned, we need that space between the rail and the people for our operations. It is not safe to build close to the rail. If there is an accident from the rail, the operations require that space to be available. That is why they've kept it there. Also, for transiting of our equipment, we need to use that space. The second appeal is that on the bridges, we need to find a way of telling the people out there. On the bridges, people are stealing components of the bridge, therefore making the line unsafe. They are stealing components of the bridge to go and make beds, to go and make burglar bars, but they are compromising the security and strength of the bridges. So I hope that the people out there will get this message and avoid doing that.
Tunaamini kwamba kwa kuwafikia wananchi kule waliko, elimu ile ilitolewa kule waliko wananchi, tutakuwa tunaweza kufikisha hii dhima nzima ya kwamba reli inapaswa kuwa salama kwa ajili yao wenyewe wananchi, lakini vile vile kuokoa miundombinu ambayo kama ambavyo wamesikia imewekezwa kwa gharama kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ametoka kutuarifu kwamba, na ni ukweli ulio wazi, hakuna gharama yoyote ya kifedha unaweza ukalipia kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie hayo. Tutaweza kuzingatia kwa kufahamu, kutoa elimu kwa wale ambao wana elimu hiyo ya usalama wa reli, vile vile kama ilivyosisitizwa, wale watumishi ambao wanasimamia usalama wa reli waweze kupewa elimu hasa mahususi kwa hii miundombinu ya kisasa, kusudi pia tuweze kwenda kisasa.
Sisi kama jeshi la polisi, kama mkurugenzi wa shirika la reli alivyosema, tunashirikiana. Tumekuwa tukifanya uelimishaji wa jamii kwa kiwango kikubwa sana, na mambo mengi sana ambayo kwa sasa yametusaidia. Kwa mfano, kwenye kila kembo ambazo ujenzi unafanyika, askari wetu walioko huko na wakuu wa vituo, moja ya vipimo vya kuwapima hata utendaji wa kazi ni pamoja na kufanya mikutano mingi ya kutosha ya uelimishaji jamii kuhusiana na wizi wa miundombinu mbalimbali ya reli, wizi wa mafuta na mambo na viashiria vingine vyote ambavyo vinaweza vikasababisha ajali kwenye reli zetu. Na hilo limetusaidia, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kupata wasiri wengi wa kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, na tumekuwa tukikamata vitu vingi, mafuta mengi, na hali ya usalama inaendelea vizuri. Kwa hiyo uelimishaji umekuwa ni jambo la muhimu la muhimu la muhimu sana, na tutaendelea kuhakikisha kwamba reli yetu hii ya SGR nayo hali inaendelea kuwa vizuri kiulinzi na usalama.